Haya, ni muda mzuri. Jose Mwana hapa, naomba unifanyie hisani hapo sasa. Tumerudi kwenye madhabahu ya Inuka Uangaze ya kwake mtumishi wa Mungu Mtume Mwamposa. Inapofika muda na wakati kama huu, baada anapokuwa amemaliza Dr. Elie na mambo yake ya saikolojia, sisi tunakuja hapa sasa kuweza kuangalia matendo makuu ambayo yanafanyika kwa mtumishi wa Mungu Mtume Mwamposa, na nikukaribishe sana kwenye ibada zake ambazo zinakuwa ni kuanzia saa 1 mpaka saa 3, na kuna ibada nyingine inaanza saa 4 mpaka saa 8, na nyingine inakuja kuanza jioni katika viwanja vya Tanganyika Packers Kawe. Nataka nianze na ushuhuda wa huyu ndugu ambaye amepona HIV. Jose Mwana hapa, naomba unipeleke kwa mtumishi huyu mpendwa huyu ambaye amepona HIV, tusikie hapa
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Mimi kwa majina naitwa Donald Chimtika Fundi.
Ndio.
Natokea maeneo ya Mwananyamala.
Aha.
Niko hapa kushuhudia kwa matendo makuu aliyonitendea Mungu.
Aha.
Matendo yake ni kama haya mawili. La kwanza nashuhudia mbele za Mwenyezi Mungu kutokana na huyu mtoto niliyemshika mbele yangu. Huyu mtoto alikuwa anaumwa ndani ya mwaka mzima.
Mwaka mmoja.
Alikuwa na kidonda makalioni ambacho kilikuwa kinatoa usaha.
Ndio.
Na hicho kidonda nimezunguka nayo sehemu mbalimbali.
Ndio.
Lakini hakupata nafasi ya kupona.
Hospitalini walisemaje?
Hospitali Mwananyamala alisema kwamba hicho kidonda jaribu sehemu nyingine.
Aha.
Nikajaribu sehemu nyingine, nilienda kwa mganga nani Gongo la Mboto.
Gongo la Mboto.
Na yeye
Ndio maana nakwambia jaribu sehemu nyingine. Aha.
Nikaenda kule na yeye akaniambia kwamba hicho kidonda bwana jaribu makanisani.
Yaani mganga
Mganga akaniambia nijaribu makanisani.
Makanisani. Aha.
Nikatoka kule nikaja maeneo ya nyumbani.
Ndio.
Nilipofika nyumbani nikamwambia mke wangu, mke wangu yeye, bwana mganga ameniambia kwamba tujaribu makanisani. Maana yake yeye ameshindwa.
Aha.
Sasa tuende wapi? Mke wangu akanishauri akasema kwamba mimi nilikuwa naenda kwa Mwamposa na wewe jaribu kwa Mwamposa.
Aha.
Mimi nikachukua hatua ya kuja mahali hapa.
Ukamleta mtoto.
Nikamleta huyu mtoto. Jambo la kwanza tulichukua mafuta.
Ndio.
Nikachukua tena na maji. Nilipoenda nyumbani maji nikamnywesha mtoto na mafuta nikaanza kumpaka katika kwenye ile kidonda.
Kwenye kidonda.
Baada ya mwezi mmoja kile kidonda kikaacha kutoa usaha.
Kikaacha kutoa usaha.
Kikaacha kutoa usaha. Alafu nikaendelea yaani mimi mwenyewe nikaendelea kuja hapa.
Nao ukaamua kuendelea kuja.
Nikaendelea kuja hapa, nikaja kuendelea kununua mafuta na maji kumpelekea mtoto. Lakini mpaka hapa ninapoongelea sasa hivi kile kidonda kimekauka kabisa na Hakipo tena.
hakipo tena. Nani mponyaji?
Yesu.
Aha. Umefurahi?
Na jambo la pili, mimi mwenyewe toka mwaka 2015 nilipatikana na virusi vya VVU.
Ukimwi. Toka 2015.
Na 15.
Ndio.
Lakini mke wangu vile vile akanishauri, lakini mara ya kwanza nilikuwa nabisha kwamba Siwezi nikaenda mahali hapo.
ulikuwa unabisha mwanzoni.
Akaniuliza kwa nini? Nikasema kwamba sasa kama kule amenipata na ugonjwa huu, kule utaishaje?
Ukamwambia kama nimepata ugonjwa kule utaishaje?
Yeye akaniambia kwamba kwa Mungu yote yanawezekana.
Ndio.
Nikatoka kule nikaja hapa. Mara ya kwanza uliniombea wewe mtume ukanigusa.
Ndio.
Mara ya pili tena ukaniombea ukanigusa.
Ndio.
Mara ya tatu nikaja kuchukua maji na mafuta nikaendelea kunywa nyumbani.
Aha.
Nilipoenda hospitali ya Mwananyamala Nikaenda kupima, akaniambia kwamba hauna.
ukaenda kupima. Hakuna tena HIV.
Hakuna.
Pigia Yesu makofi mazuri. Unayo furaha?
Nina furaha sana.
Nani mtenda miujiza? Baba anasema namba 1 ni mtoto, namba 2 ni yeye. Alikuwa na HIV. Mkeo yuko wapi?
Mke wangu yuko nyumbani.
Yuko nyumbani. HIV. Alikuwa anagoma kuja kwamba hili litawezekanaje? Maana kuna watu wanafikiri mbele za Mungu HIV ni kubwa kama mbele za watu ilivyo. Kwa Mungu HIV na malaria ni kitu kimoja tu. Pigia Yesu makofi. Baba, asante kwa ajili ya mtoto huyu na asante kwa ajili ya baba huyu, in Jesus name. Nenda ukafanikiwe. Ukastawi sana.
ya kuweza kufika kwenye madhabahu ya Inuka Uangaze. Sasa kwa sisi ambao tumeishi Uswahilini, tunafahamu kuna kitu kinaitwa chuma ulete. Ushakifahamu chuma ulete? Hii ndugu zangu ambao mmezaliwa kwenye zile familia za kule, Hamwezi kufahamu kitu kinaitwa chuma ulete. Sasa nataka nikupe kisanga cha huyu baba ambacho alikutana nacho cha chuma ulete. Hebu tute tukatazame hapa. Maji alipotumia maji kwa siku 21, ameonyesha panya ambao walikuwa wanaingia wanaiba hela zake. Mimi nakumbuka kuna wakati fulani nilikuwa naishi Mbagala zake kule Kidongo Maji. Ai, nilikutana sana na hizi kesi. Hem, twende tukatazame hapa.
Ninashuhudia maji ya siku 21 mwaka jana mwezi wa 4.
Ndio, ndio.
Nilikuwa na matatizo ndani kwangu, kila siku naibiwa hela.
Kila siku ulikuwa unaibiwa na hujui nani anaiba.
Kila siku nilikuwa nikitoka sijui tulikuwa tunagombana na mke wangu na tulikuwa tuna mjukuu wangu, tulikuwa tunampiga sana, tulikuwa tunampiga sana.
Mlikuwa mnampiga mjukuu,
Baada ya kuondoka mwaka jana tulivyochukua maji, nikaenda nikamwaga maji ndani kwangu, nimemaliza, nikalala. Asubuhi naondoka, naenda zangu huku kazini, nafika mwendo kasi, nimepanda gari, nafika Magomeni, naangalia mfukoni nakuta na panya amekufa.
unakutana na panya amekufa.
Panya amekufa.
Njoo hapa. Haleluya. Okay, baba. Hela zilikuwa zinaibiwa mfukoni.
Yaani kila siku nikienda kazini nikirudi na 200,000 nakuta 20,000 30 hazipo ndani ya mfuko.
Ukiziacha mfukoni ndani ya mfuko.
Mke wangu naye anafanya biashara.
Sasa ulipo nani anafanya biashara?
Akirudi usiku labda nimelala saa 6, anahesabu hela zake anaweka kwenye kabati, akiamka naye anakuta zimepotea.
Na zimepungua nazo.
Sasa kuna mjukuu wetu alikuwa mtundu mtundu, tukajua ni yeye.
Mkajua ni yeye.
Sasa mtoto tulimpiga sana kwa kweli.
Mnampiga.
Akasema anaondoka.
Akaondoka.
Akaondoka.
Mlimpiga mpaka akaondoka.
Mpaka akaondoka. Alipoondoka huku nyuma akawa bado mambo ni yale yale.
Hela zinapotea.
Hela zinapotea.
Aha.
Nilipokuja nikawa nakuja hapa maana mimi nikachukua maji 21.
Ukachukua maji ya siku 21.
Nilipokwenda siku hiyo hiyo nilipochukua nikamwaga ndani, nikamwaga nje, nikalala. Asubuhi nimepanda daladala.
Hujui nini kimetokea?
Sijui nilikuwa nimepewa na bosi wangu hela kama 300,000.
Uliziweka mfukoni.
Nimeweka mfukoni alafu nimefunga na rubber band.
Umefunga na rubber band.
Sasa nafika kwa mwendo kasi, nimepanda kufika Magomeni nikashangaa mfuko umevimba.
Umekuwa mzito.
Sasa hiki ni kitu gani? Nikaogopa.
Ukaogopa.
Niliposhuka Msimbazi, baada ya kushuka Msimbazi nikaingia mkono mfukoni, sasa natoa kasi.
Umeshuka unatoa.
Sasa nimeshuka natoka huku polisi huku sheli. Nikabidi niingize mfukoni nitoe.
Kutoa ni nini?
Kutoa nakuta panya mkubwa amekufa, ameshika noti mbili za shilingi 20,000, za shilingi 10,000 10 mbili na 5,000 moja.
Kafa. Ameshika noti mbili. 10,000 10,000.
Na nikaangalia ile hela yangu ameshika mdomoni.
Ameshika mdomoni. Aha.
Nikafungua nikachukua hela yangu, kuangalia kuta la bendi imefungwa vile vile na hela imepungua.
Imefungwa vile vile na hela imepungua. Hey. Nyinyi, hii ni dunia. Unapiga mtoto, unapiga mtoto, kumbe hahusiki. Kuna mtu mahali amekaa amenyosha mkono wake, mambo yanafanyika.
Sasa hivi bado mtaani wengi wananiita mimi mchawi.
Saizi mtaani wanakuita mchawi.
Ndio.
Ukiwashinda watakuita mchawi.
Mimi mwaka 2018 nilipata stroke.
Ulikuwa na stroke.
Nilikuwa na stroke. Baada ya kupata stroke mwezi wa pili ilikuwa nikakwenda kwa hospitali ikashindikana, nikaenda kwa waganga ikashindikana, nikashawishiwa na watoto wangu.
Ndio. Watoto wako
Watoto wangu ambao walikuwa wanaona kwenye TV, wakanishawishi.
kwenye TV wakasema
Wakasema nenda baba pale utapata uponyaji.
ndio.
Mimi kwanza niligoma, lakini mwisho wa siku mwanzo niligoma afu nikakubali.
Uligoma mwanzoni.
Siku ambayo nakata shauri, na mimi kwa usiku mmoja nilikuwa nakojoa mkojo ndoo ya lita 10 kwa siku moja.
Kwa siku moja.
Siku ambayo nimeamua kukata shauri kuja, nilikojoa zaidi ya ndoo moja ya lita 10.
Ulipoamua kuja.
Kwa sababu kuanzia saa 5 mpaka saa 11 ndoo lita 10 najaza mkojo.
Aha.
Ndio nikabidi siku hiyo ilipozidiwa, ilipokuwa mkojo umekuwa mwingi, ikabidi nikubali nije kwati Mwenge.
Ukaamua kuja. Wakati kwa Mwenge.
Wakati natoka nyumbani na mara kama nakaa Kinondoni, kila sheli nilikuwa naingia nakojoa.
Kila sheli.
Nimeingizwa kwenye bajaji, naomba napelekwa, nilikuwa nabebwa.
Ulikuwa unabebwa.
Siku nafika pale Mwenge pale kwenye fence ile ya mabati ile kuingia getini,
Aha.
Ni kuanzia nilikuwa nabebwa nafika nakaribia kituoni kuingia ndani madhabahuni. Kuanzia nikajipata nguvu ya ajabu.
Ulipokaribia tu ukapata nguvu ya ajabu.
Baada ya kupata nguvu ya ajabu,
Ukapateje nguvu ya ajabu?
yani nikajisikia nina nguvu ya kutembea.
Yaani kutoka ndani ya bajaji
Nimebebwa kutoka ndani ya bajaji.
ulikuwa unabebwa, ukafanyaje? Ukashuka,
Nakaribia katika, nikaomba niachieni. Wakasema tutakuachiaje na wewe hali yako sio nzuri.
ukaambia niachie.
Nikasema naomba niachieni. Kuniachia na kanyaga, nataka kufika kwenye madhabahu, kuingia getini pale kwenye fence ya mabati, kwenye fence ya mabati.
Ibada pale.
Nikasikia kuanzia kiunoni mpaka chini. Nikasikia kitu kinalia pa.
Kitu kikalia.
Yaani nikajiona kama vile nimemwagiwa maji. Lakini kiangalia sioni maji. Basi pale nikajiona niko imara, nikamtembea kila dakika 5.
Ukaanza kutembea karibu na choo ili uwe unajisaidia kirahisi.
Ila kila baada ya dakika 5 mimi nilikuwa nakujisaidia. Lakini cha ajabu tangu ndafika pale mpaka unaanza ibada yako mpaka naondoka saa 10 sijawahi kwenda chooni.
Hakuna tena.
Na siku hiyo hiyo kuanzia kiunoni, maana ulihesabu kwamba ndahesabu mara 7. Kuanzia kitosini mpaka kichwa kiunoni kuna watu watapata uponyaji.
Watapona.
Kweli kila unavyohesabu mimi nilikuwa nimekaa hivi.
Ulikaa hivyo.
Kila ukihesabu ninakwenda hivi. Kila ukihesabu nakwenda hivi. Ulipofika kama 6 nikajikuta mikono, samahani, nikakuta mikono imevutwa hivi.
Nilipofika 6 mikono imevutwa juu.
Imevutwa hivi, alafu nikakuta kuna kitu kimenipiga hapa. Nikampiga mtu nyuma huko. Basi mimi nikakaa kwenye kiti. Baada ya kukaa kwenye kiti mpaka ibada inaisha mimi nalia tu.
Unalia tu.
Sielewi chochote.
Kwa tangu siku ile hujisaidii tena kama ulivyokuwa unajisaidia, unajisaidia kawaida sasa.
Saidia kama kawaida.
Unaweza kusikia shuhuda hizo, ni mkono wa Bwana anatenda. Mimi sijamwombea, ni nani anatenda? Mpe Mungu utukufu. Nikanyage na huo mguu. Haleluya. Huo mmoja. Yes, nikanyage kiatu changu. Amen. Tayari. Niangalia hapo. Unasikia nini?
Nasikia hamna kitu.
Viatu vyako nenda umefunguliwa.
Haya. Sawa bwana. Haya bwana, mimi kwa nyamaze. Kuna mtu wakati shuhuda hii inaendelea hapa ya huyu ndugu ambaye hela zake zilikuwa zinaibiwa na panya. Mimi bwana nimeishi maisha uswahilini, kwa hiyo ninafahamu coincidence kama hizo. Inawezekana wewe ni mzazi huko nyumbani kwako kama hivi ambaye angalikuwa anampiga mtoto akihisi mtoto anaiba hela. Jaribu kwenda kwa watumishi wa Mungu waweze kukusaidia, lakini nakukaribisha sana kwenye madhabahu ya Inuka Uangaze ya mtumishi wa Mungu Mtume Mwamposa. Kuna shuhuda nyingi sana sana. Naomba tumalizie Jose na shuhuda nyingine hapa. Time yetu ni mbio sana, alafu uweze kusikia kitu ambacho Mungu amefanya kwenye maisha ya watu. Ngoja nikwambie, usidharau mambo yako ya dharau dharau, mambo yako ya dharau dharau hayo. Umwamini Mungu, lakini nataka nikwambie unateseka na huo ugonjwa uliokuwa nao. Amini, ipo siku Mungu atakuponya kupitia madhabahu ya mtumishi wa Mungu Mtume Mwamposa. Twende tukatazame hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Dafle. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kakaangu. Nilikuja hapa siku moja nikasikia watu wanapona wenye kipofu.
Vipofu.
Kipofu kakaangu alikuwa kipofu. Alikuwa haoni. Basi nikasema alikuwa nyumbani Malawi.
Alikuwa Malawi.
Nikasema hapa ndio siku ya leo Mungu kakaangu atamponya. Basi nikamtumia hela juzi akaja.
Akaja.
Ndio nikasema hapa nimlete.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Dafle. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kakaangu. Nilikuja hapa siku moja nikasikia watu wanapona wenye kipofu.
Vipofu.
Kipofu kakaangu alikuwa kipofu. Alikuwa haoni. Basi nikasema alikuwa nyumbani Malawi.
Alikuwa Malawi.
Nikasema hapa ndio siku ya leo Mungu kakaangu atampona. Basi nikamtumia hela juzi akaja.
Akaja.
Ndio nikasema hapa nimlete.
Ndio.
Jana ndio nilikuja nayo hapa nikamshikilia mkono.
Ulikuwa umemshikilia mkono.
Nikasema kakaangu tuende kanisani, alikuwa anakataa.
Alikuwa anasema mimi siendi.
Na alikuwa haoni
Alikuwa haoni kabisa kwa miaka 31.
miaka 31. Akasema haendi.
Haendi. Nikamwambia twende kaka yangu, Mungu atakusaidia. Basi wewe ulikuwa unaomba ukasema shika na nili sehemu ambayo inauma.
Jana.
Jana. Sasa yeye alikuwa alisikii kilugha. Basi nikamwambia chukua mafuta paka usoni. Nikachukua mafuta yangu nikamweka mkononi mwake, nikamtikisha kwenye macho. Basi akasema dada, mbona nasikia kuna kitu kama kinaniuma? Nikasema basi Mungu atakupona. Basi akala keka akamaliza. Tukatembea tukafika pale mbele. Akasema mbona kuna kitu, angalia watu dada. Nikasema Mungu amekupona.
Akasema angalia watu. Akasema
Akasema angalia watu dada wale kule. Nikasema Mungu amekupona kweli kakangu. Na kile pale ni nini? Hii munara.
mnara.
Nikasema Mungu kweli amekupona. Na usiku akalala. Akasema dada twende.
Akasema mwenyewe twende.
Twende dada, akaniamsha asubuhi twende.
Haleluya. Njoo naye hapa. Mfuate dada yako. Alikuwa kipofu na sasa anaona. Simama juu, pigia Yesu makofi. Haleluya. Wewe ndio dada yake. Amekuwa kipofu miaka 30.
Alikuwa kipofu miaka 31, yeye ni mkubwa mimi mdogo.
Uliona watu wanapona ukasema nitume nauli.
Nikasema hapa nije hapa.
Anaitwa nani?
Anaitwa Hakimu.
Hakim. Hakim Bwanji.
Ah, ndili bwino.
Uli bwino.
Yes.
Uchokera ku Malawi.
Kuchokera ku Malawi.
Okay.
Yeah.
Ai. Pigia Yesu makofi mazuri. Hebu sema inawezekana. Hajui Kiswahili lakini Yesu amemponya. Hasikii lugha niliyokuwa nahubiri lakini Yesu amemponya. Kwa hiyo wakati unakuja mshike ulivyomshika wakati mnakuja.
Namshikilia hivi.
Mshikilie tu. Nenda, nenda. Ndio kwa unatembea hivyo. Haya, mwambie ahesabu vidole. Vidole vyangu. Mwambie hii ngapi? Okay?
1, 2, 3.
Okay. Just follow me, follow me.
You have done me well.
Follow me.
You have done me.
Hallelujah.
You have done me.
Hallelujah. Amekuja amemshikilia. Anatoka nje, anaanza kuona watu. Amekula keki ya upako. Baba, asante kwa ajili ya kijana huyu uliyemponya. Utukufu ni wako. Asante kwa miujiza yako. Asante pia kwa ajili ya binti ambaye ni dada yake, na achilia baraka na kibali juu yake in Jesus name. Amen. Mume wako yuko wapi? Yuko nyumbani. Nyosha mikono juu. Ha? Haya, uwe na amani. Mighty name of Jesus. Out. Amen. What is your name? Akim Banda.
Yes.
Okay, God bless you.
Thank you.
Amen. Haya, barikiwa sana. Poa. Hallelujah. Ona anashuka kwenye ngazi. Hallelujah. Nani mtenda miujiza? Ametoka Malawi, ameletwa, amepona.
Kufanya kuchukua nafasi ya kwenda kuweza kuhudumiwa na mtumishi wa Mungu. Ninayo habari hapa. Nimalizie tu.
Kwa jina naitwa Fatuma Charles. Mwanangu alianza kusumbuliwa mwezi wa kwanza mwaka huu, akawa anashindwa kwenda shule, mtoto akawa kama anaanguka anguka mapepo, akaniambia itakuwa ni malaria,
Shule aende anaanguka mapepo.
anaanguka mapepo.
Aha.
Nikampeleka hospitali, nikampima malaria, akapata dawa, lakini bado ile hali ikaendelea.
Aha.
Nikaambiwa kuna mganga fulani anaweza kutoa haya mapepo, lakini siku nikamwambia mimi hapana, katika imani za kiganga mimi hapana, mimi imani yangu kwa Mungu. Nikaanza kumleta hapa mwezi ule ule wa kwanza.
Hapa nani alikwambia habari za hapa?
Hapa mimi nilianza kuja tangia mwaka jana mwezi wa 7.
Aha, ukamleta.
Nikamleta hapa, nilipomfikisha hapa wakati wa maombi mtoto anakimbia.
Anakimbia wakati wa maombi.
Anakimbia. Nikaendelea tu kumleta hivyo hivyo na maji na mafuta nachukua nampa. Nikawa namleta hivyo mpaka juzi Alhamisi mtoto akaenda chooni akakojoa mjusi, akawa anaita baba.
Akaita babake.
Baba.
Akaita baba, mjusi unatoka.
Mjusi ametoka. Akaingia kule chooni. Ile kesho yake tena akaendelea kukojoa sindano na gololi. Ndio amefikisha gololi 2 na sindano 3.
Wakati anakojoa mlikuwa wapi nyinyi?
Tulikuwa nje maana ilikuwa ni jioni.
Anaenda chooni akikojoa mjusi.
Mjusi.
Wakati glory inatoka alikojoaje? Ulikuwepo au alikuwa anapiga kelele?
Nipo pale pale ndani maana nilimwambia kama ndio hivi usiende kukojoa kule chooni, ukojoe shimoni. Kojoa pembeni.
Akawa anakojoa na wewe upo.
Pembeni.
Glory kafanya nini?
Gololi katoka, kaniambia kuna kitu kimetoka kama hela kinadondoka chini. Ndio tukaenda kuangalia tukakuta ni gololi.
Ni glory. Alafu
Akaenda tena baadaye baadaye ndo akasema tena kuna kitu kingine kimetoka, ndo tukaenda tukakuta gololi nyingine. Na hizi sindano ndo zikaza
sindano zilitoka hapo hapo.
hapo hapo.
Uwe na amani. Haleluya. Mambo yanafanyika kishirikina, watu wanafanya kwenye maisha ya watoto wa wengine. Lakini ndio maana nakwambia ni falme. Ni nini? Hebu sema falme. Huu ni ufalme wa giza ulifanya kazi. Sasa kuna ufalme wa nuru hapa. Na upako unatoka kwenye ufalme wa nuru kuharibu kazi za giza. Haya, niangalie hapa. Unaitwa nani?
Musa.
Musa. Wakati unakojoa unasikia maumivu, unasikia nini?
Sikia maumivu.
Maumivu. Haya. Mama, ulikuwa karibu hapo.
Baada ya kutoka mjuzi nikaa nakaa karibu naye.
Kwa kila anapokojoa hizi na uko hapo.
Na maji nampa kila saa, namwambia ukienda chooni kunywa maji tu.
Maji ya upako.
Ndio.
Pigia Yesu makofi. Unaweza kaona watu wengine hawajui, haya ndio yanayotokea katika maisha ya watu. Kazi za giza zimeharibiwa na uchawi umeharibiwa in Jesus name. Uko huru na hautateseka tena. Amen. Mama, unao furaha?
Na Yesu.
Nani amemponya mwanao? Nenda ukafanikiwe.